Kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo leo panakwenda kuchezwa mchezo mwingine wa kimataifa kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mbele yako ni shabiki wa Yanga. Mzee, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Mambo fresh.
Mbona kama umechoka kabla mchezo hujachezwa?
Ah, sijachoka bado, si tunapiga.
Eh?
Tunapiga.
Kwa nini unapata jeuri kusema unawapiga?
Na kikosi kipana.
Kimetanuka wapi?
Ha?
Upana wake ni upi?
Kila idara.
Jana mwenzako umeona kilichomkuta?
Wale wazee wengi.
Simba wazee wengi?
Eh.
Kwani Simba na Yanga nani ambaye ana wazee wengi?
Simba. Unaona Onyango mzee. Saido mzee. Haya, ile gari ya mkaa John Bocco mzee. Umeona vizuri? Saido mzee. Huwezi wewe mchezaji ukamwacha sisi ukamchukua wewe. Ah, perform. Miaka yote mchezaji akitoka Yanga akaenda Simba perform. Ila akitoka Simba akija Yanga na perform.
Morrison ametoka Simba amekuja Yanga.
Ameanzia wapi? Kaanzia wapi? Kaanzia Yanga ndio kenda Simba. Unakumbuka kapiga mkuki wa sumu? Eh, ndio kwa mpira umechungwa kwenye kamba, unakumbuka? Rais wa Kafu yupo, Rais Samia yupo. Kwanza hawa wana energy na marais. Simba mechi yoyote anakuja rais lazima afungwe. Alikuja Magufuli akatobolewa tobo na Kagera. Unakumbuka? Haya, amekuja Samia Suluhu rais wa Kafu akapigwa na Bernard Morrison. Ndio maana wakamchukua wao. Bernard Morrison akasema narudi wapi? Narudi nyumbani. Umenielewa vizuri? Sasa wao mchezaji gani atoka Yanga akaenda Simba akaperform? Wamemdharau Hamisi nani yule Hamisi Tambwe, amekuja Simba amekuwa mchezaji bora, mfungaji bora mara hizo mara mbili.
Mara mbili.
Wamemchukua Hamisi Kiiza kwenda kwao Simba, akasema Nsipopo amemokota wapi? Jalalani, si ndio? Sasa hivi yuko wapi? Yuko Kagera na akawafunga mzee yule yule kawafunga Kagera. Sina fungwa na nani?
Hebu tuache na Usimba na Uyanga, tujaribu kuangalia kwenye mechi ya jana. Unahisi watani wako wapi ambapo wameteleza mpaka kuweza kuruhusu magoli matatu?
Viungo hakuna. Saidogo yule bado mdogo, ndio maana akaitwa Saidogo.
Sawa dogo.
Saidogo bado mdogo. Bereke ana mwaka mmoja anacheza mpira, unakuja hapa unampanga first 11. John Bocco sawa sawa na gari ya mkaa, tilipu shamba, tilipu gereji. Wewe ukiwa bosi ukiwa na gari ya mkaa huwezi kumwambia dereva kwa nini leo kurudi. Kwa sababu haina hesabu. Lakini chukua incha alafu mpe dereva kila wakati simu, si ndio? Sako katolewa kakasirika, mpira uko hivyo. Mechi ya pili Sako anatolewa na kasirika. Sasa huo mpira bwana.
Wewe binafsi unaamini kipi ambacho kingefanyika huenda Simba wangepata matokeo mazuri siku ya jana?
Simba wangefanya vizuri kwa sababu yule mchezaji wao muhimu ndo hayupo.
Ambaye ni nani?
Putin wenyewe wanamuita, lakini
Ina maana timu nzima Putin ndo anacheza peke yake?
si ndio kiungo bora?
Zaidi ya Mzamiru.
Eh?
Zaidi ya Mzamiru.
Sasa Mzamiru si Mtanzania, anasaminika. Mzamiru Mtanzania anasaminika. Jana umeona pale Mkude kaingia mpira umebadilika. Lakini hana thamani.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Ni Mtanzania. Ana mwaka wa 13. Ndio katika mchezaji bigi pale Simba ni yeye. Tangia 2010, hii 2000 na ngapi? Na 13. Jonas Mkude, wenyewe mpaka Baraka Mpenja akamwita jina la Nungunungu. Anacheza mpira baadaye anafanya nini? Anatema miba. Lakini hana thamani.
Sawa, fanya kuwashauri mchezo unaofuata wanaenda kucheza dhidi ya Vipers. Wewe unashauri nini ili mradi at least waweze kupata pointi 3 kwa mara ya kwanza tangu waingie kwenye makundi?
Kaka, nikushauri Uganda na Tanzania wachezaji wengi, kuna mchezaji kutoka Tanzania anacheza mpira Uganda. Mchezaji kutoka hapa Tanzania kaperform kaenda Uganda kucheza mpira yupo. Lakini Waganda hawajacheza mpira wapi?
Tanzania.
Tanzania kwetu. Unakumbuka? Kama kipindi kile Okwi anacheza. Anakaa akiamua anafanya nini? Anakuja anacheza. Asipoamua anaondoka. Kuna Mtanzania gani yuko Uganda ambaye wewe unamjua mpaka timu ya taifa anaitwa kuja kucheza mpira hapo? Wepi? Unaona? Na jana umepanga fulu mkoko wasiongope. Fulubeki Manula, fulubeki Kapombe. Inonga Onyango. Namba 6 yule mdogo Saidogo. Namba 7 Sako.
Ni mdogo ama sawa dogo?
Ah, sielewi sasa. Sadogo mimi sijui kidogo.
Sawa dogo.
Eh. Ndio maana namba 8 ndio kiungo punda, si ndio?
Mzamiru.
Mzamiru. Namba 9 gari ya mkaa. Tilipu shamba, tilipu gereji.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe kwa upeo wako unahisi kufungwa kwa Simba jana Uwepo wa Boko
Wamedai wana wachezaji 7 kombe la dunia. Na wakati wao kuna Chama timu ya taifa, Mzamiru timu ya taifa, umeelewa vizuri, Kapombe timu ya taifa, Shabalala timu ya taifa. Umeelewa? Sasa jana malalamiko wamesema wale una wachezaji 7 wamecheza mpira Morocco. Na si kwetu mule kuna timu ya Simba wapo wachezaji wa timu ya taifa. Na timu ya taifa ya Simba panga pangua. Kwa sababu Simba timu ya taifa goalkeeper Aishi Manula, fullback Kapombe, fullback Shabalala. Double center Dickson Job, center ndo wa Yanga, wawili tu basi. Sasa sisi kisoka bado. Simba wenzao wanasajili, wao wanakwenda kulabata. Utamfunga nani? Utamfunga nani? Mo timu ikifanya vizuri anakuwepo. Timu ikifanya vibaya hataki timu. Na kufungwa kwa jana atabakia kwa sababu kuna kombe lile la mwezi wa 8 lile. Anajua atapiga nini? Atapiga hela. Lakini sasa angesema mimi na problem na kazi zangu Dubai na nini mwanzo mpaka mwisho. Umeona? Lakini sasa sisi Yanga sasa hivi Simba ametoa ile kwa Mkapa atoki mtu. Kama sisi Yanga tumetoa admitted baada ya kufungwa na EF. Sio bwana vizuri? Tumefungwa na EF, tumetoa admitted. Simba naye ile kufungwa jana wametoa kwa Mkapa tangia 2013 hakuna tena.
kwa maana kwamba historia imevunjwa kwa Simba.
Imevunjwa sasa. Kama sisi EF walivyotuvunjia admitted. Na mimi leo kama kocha na akili timamu. Leo goalkeeper acheze Diarra. Fullback Juma Shabani, fullback Mwanalisa.
Subiri kwanza, hiko ndo kikosi chako ambacho unaamini unaenda kumuua TP Mazembe.
Fullback Mwanalisa. Double center acheze DPP. Unamjua DPP?
Mimi simjui.
John Jobu, Dickson Job.
Sawa. Sawa.
Namba 6 nani huyu wanamuita Bangala ana jina lake lile la kazi chafu au mchezaji walochukua nani hapa mchezaji bora.
MVP.
VP. Na laiti leo mtukutu angekuwepo
Nani unazungumzia?
BM33 Bernard Morrison.
Bernard Morrison.
Lakini sasa ndo majeruhi. Si namba 7 leo nataka kutupangia Morocco, sio tatizo. Naona vizuri? Namba 8 hakuna mpinzani. Namba 6 acheze nani huyu kama ataka timu sasa. Namba 6 acheze Mudasiri, namba 7 Morocco, namba 8 Kiungo Bamia. Babu Kaju.
Nakukaje?
9 na 10 Mayele na yule anakipiga faulo goli. Amekatazwa kwenda Zanzibar kwa sababu mashuti yake anaweza akawaua kule.
Wakumbushe wanaokutazama hawamjui nani huyo.
Aziz Ki.
Stefano. Akipiga faulo goli.
Kuna kipa asemfunga. Aishi kapigwa mara hizo. Mara tatu.
Lakini umemzungumzia uwepo wa Sure Boy jana kupitia kwenye conference, kocha Nabi amesema kwamba Sure Boy huenda asiwepo, ana matatizo ya kifamilia. Bernard Morrison hayupo, tunafahamu hivyo anaumwa.
Ndio hicho.
Watatu huenda Stephane Aziz Ki asiwepo, huenda. Mathalani ikitokea kwamba Sure Boy hayupo, Aziz Ki hayupo na tunafahamu Morrison hayupo. Unaamini unaweza kushinda leo ama unaweza ukatoka kweli?
Si yuko mtoto under 17?
Nani?
Mchezaji mdogo tu kachukua ufungaji bora FA.
Nani?
Si huyu mtoto nani huyu? Clement Mzize hatusaidia. Mwenye vizuri. Kuna Messi wa Bongo Dickson Ambundo yupo. Kuna Faridi Musa aliwafunga Azam baadaye akaomba radhi. Umeona? Hii ni kosi kibana.
Wewe unaamini leo TP Mazembe anakufa goli ngapi?
Na wao vile vile moja kushindana vile vile.
Sawa, amekuja kushindana. Wewe ukichungulia jicho la tatu unaona hamna unaweza kupata goli ngapi?
Si alizofungwa Simba?
3-0.
Alizofungwa Simba ndo alipa.
Una uwezo huo? Una uwezo kumfunga TP Mazembe 3-0?
Ndo kwa mara ya kwanza hela ya Samia anachukua Yanga. Siku na bilioni 5.
Wenzako wengine wanasema kwamba sababu mojawapo ya Simba jana kufungwa sababu wameahidiwa hela.
Na wale kila siku hata Mo aliwaahidi na Kaizer Chiefs kila mchezaji atapata halia, walichukua.
Na nyinyi hizo mlizoahidiwa kweli mnaweza mkashinda kweli baada ya kuahidiwa?
Wewe si unaitwaje?
Nyinyi si Yanga.
Alafu jina la pili?
Wananchi.
Sasa
Maana yake nini hapo?
hii nini?
Hii mechi hapa Taifa kwa Mkapa,
Hapa kunaitwaje? Samia anaitwa rais wa nani?
Rais wa Tanzania ya Tanzania.
Wa nchi gani? Kuna nini?
Maana yake nini? Nyosha maelezo. Nyosha maelezo.
Ndio namba moja mwananchi 935. Yaani sisi tumewazaa wale 36.
Kwa maana kwamba imeanza Yanga ikafuata nini?
Simba baada ya kutoka kwenye Sunderland ndio wamekuja Simba.
Umeona? Walisema bana Saido kapiga triki, wale pilizoni. Pilizoni.
Lakini Saido jana aliupiga mwingi.
Nani kakwambia?
Anamwaga maji kweli kweli.
Mchezaji mwenye akili anataka kupewa kadi ya njano mechi kama ile. Wewe professional umecheza Man City wapi wapi Leicester City unapewa kadi ya njano kwa upovu wa nidhamu. Why?
Sawa, neno la mwisho kwa wananchi ambao bado hawajafika uwanjani, huenda hawaamini kwa matokeo ambayo yanakuja kutokea siku ya leo.
Haya, nikuulize hapa kuna jezi nyekundu? Angalia hapa jezi nyekundu iko wapi? Jana wangeshinda wangefanya nini? Wangekuja hapa. Jana Ndinga imepigwa rivasi kutoka Dusha kule. Kumbe ndio umejipindua, wako wapi bwana? Wako nyuma. Jana Ndinga imepigwa rivasi kutoka kule.
Ile kuja na reverse maana yake nini?
Si ndio wako wanne? Walijua kama watakuwa nafasi ya nne. Ndinga imepigwa rivasi kutoka Dusha kule. Imepigwa rivasi mpaka hapa. Kumbe ndio umejipindua, wako nafasi ya nne.
Mimi naomba nikutafute baada ya matokeo.
Haina shida.
Ila usinikimbie.
Nikimbia tena?
Hivi sawa dogo kweli mchezaji kweli?
Anaitwa mdogo au sawa dogo?
Bwana, asante sana.
Haya poa, haina noma.